Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hayuko makini kuhusu kufikia makubaliano ya amani na Ukraine. Shirika la habari la NBC News kutoka nchini Marekani limeripoti hivyo, huku pia likitoa mfano wa maafisa wa ujasusi wa Magharibi na maafisa wa bunge la Marekani ambao pia halikuweza kuweka wazi juu ya taarifa hii. Hatuna akili kabisa ya kwamba Putin ana nia ya makubaliano ya kweli ya amani hivi sasa, afisa wa bunge kutoka Marekani aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la NBC News kuhusu taarifa hii. Afisa huyo wa Magharibi aliongeza kuwa Putin anadhani anashinda huko nchini Ukraine. Afisa mmoja wa ujasusi wa nchi za Magharibi alisema ya kuwa Putin hajali kuhusu vifo vingi katika jeshi la Urusi, bado ana nia ya kuikalia Ukraine yote na anaamini ya kuwa Urusi inaweza kushinda Ukraine na Ulaya kwa ujumla. Rais wa Marekani Donald Trump yeye alisema siku iliyopita ya Februari 18 ya kwamba anajiamini zaidi katika kupata makubaliano ya amani kufuatia mazungumzo ya Marekani na Urusi huko mjini Riyadh nchini Saudi Arabia, ambapo aliyaita mazungumzo hayo ya kuwa mazuri sana na kudai Urusi iko tayari kuanza mchakato wa amani dhidi ya Ukraine. Inasemekana ya kwamba Trump anataka kupata usitishaji vita wa Urusi na Ukraine ifikapo Pasaka ambayo itaadhimishwa Aprili 20 mwaka huu. Katika wiki moja iliyokwisha kupita, Marekani imefanya hatua kadhaa ili kuendeleza ajenda yake ya Russia na Ukraine ambayo baadhi yake yamewatia wasiwasi maafisa wa Ulaya pamoja na Ukraine. Viongozi wa Ulaya walikutana pia huko mjini Paris nchini Ufaransa Februari 17 katika mkutano wa dharura wa kukabiliana na Marekani kufanya mazungumzo ya pande mbili na Urusi bila Ukraini au Umoja wa Ulaya, ambapo Ufaransa itakuwa mwenyeji pia wa mkutano wa pili siku ya leo Februari 19 mwaka huu. Licha ya taarifa hiyo ya kwamba rais wa Urusi imeripotiwa ya kwamba hayuko tayari kwa amani ya kweli na Ukraine kutoka ujasusi wa Magharibi, pia rais wa Urusi Vladimir Putin amesema ya kuwa matengenezo ya kituo cha kusukumia mafuta kusini mwa Urusi kilichoharibiwa na shambulizi la ndege zisizo na rubani za Ukraine siku ya Jumatatu wiki hii yanapaswa kushughulikiwa na wamiliki wa shirika hilo kutoka nchi za Magharibi. Rais huyo amependekeza hivyo, ambapo miundombinu inaendeshwa na Caspian Pipeline Consortium, yani CPC, ambayo kwa sehemu inadhibitiwa na makampuni ya Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Kituo hicho kilishambuliwa siku ya Jumatatu na takribani ndege 7 zisizo na rubani za Ukraine. Naibu Waziri Mkuu wa Urusi na waziri wa zamani wa nishati anayefahamika kama Alexander Novak alimwambia Putin wakati wa mkutano wa serikali siku ya Jumanne wiki hii. Mgomo huo uliweza kuharibu baadhi ya vipengele muhimu na kusababisha waendeshaji wake kuamua kutumia mpango wa kusukuma maji wa akiba na uwezo wa kufyeka takribani asilimia 30 hadi 40. Afisa huyo amebainisha hivyo, ambako kulingana na Novak amesema kurejesha uwezo kamili wa kituo hicho kutahitajika matengenezo makubwa kwa kuwa ilitumia vifaa vya Magharibi, ikiwa ni pamoja na kutoka Siemens ya Ujerumani ambayo hapo awali ilikataa kusambaza vifaa vya mabomba ya gesi ya Kirusi, ikielezea vikwazo katika ukarabati wa kituo hicho kunaweza kuchukua muda mrefu. Wanahisa wa CPC Magharibi pia wanashiriki katika tathmini ya uharibifu, Novak alisema, na kuongeza kuwa orodha ya wanachama wa muungano ni pamoja na makampuni makubwa ya Marekani Chevron na Exxon Mobil.
Ambapo rais wa Urusi alijibu kwa kusema ya kwamba makampuni ya Magharibi yanapaswa kuwezesha matengenezo katika kituo hicho na kutoa vifaa vyote muhimu katika eneo hilo, kwa kuwa wao, yani makampuni kutoka Magharibi, zina nia ya kurejesha uwezo wa uendeshaji wa kituo hicho, basi waache wapange utoaji wa vifaa muhimu licha ya vikwazo vyote. Putin alisema ya kuwa wanahisa wa CPC watakuwa wakifanya hivyo kwa manufaa yao. Hata hivyo, Moscow inapaswa pia kutoa msaada wote ambao ni muhimu zaidi. Kituo cha kusukumia cha Kropotkinskaya kiko katika mkoa wa Krasnodar Krai wa Urusi, kilomita 230 kutoka mji wa bandari wa Novorossiysk, ambayo ni sehemu ya mradi wa bomba linalosafisha mafuta kutoka magharibi mwa Kazakhstan pamoja na bidhaa za Moscow. Makampuni ya Amerika yaliweza kudhibiti baadhi ya asilimia 40 ya usambazaji wa mafuta uliosafirishwa kupitia bomba mnamo mwaka 2024. Pia rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev yeye aliita mgomo huo ya kuwa mashambulizi dhidi ya makampuni ya Marekani, soko la mafuta duniani na ajenda ya rais wa Marekani Donald Trump, ambapo siku ya Jumanne Novak pia alielezea shambulio hilo kama jibu la Kiev kwa hamu ya Amerika ya kufanya mazungumzo na Moscow.